Yes.
Yes guys. Nilikuwa nimetembelewa na Danga Danga mtaani, rafiki yenyu. Na sikuwa na habari. Kaweza kunipata pale kwa nyumba nikiwa kwa kujiandaa kwangu niweze kutoka, lakini tukawa na maneno mawili matatu ya kuzungumza.
Very true.
Sasa ikafika pale nataka ni kutoka, nimetoka kwa nyumba nikaona ni heri tutoke hivi tukizungumza, akinieleza maneno mawili matatu ambayo yanasumbua kwa mtandao. Na niliwaambia pale nitakuja kuwapatia the whole thing, na kama ni vita za kutengenezwa nitakuja kuwaeleza, na kama ni chuki nitawaeleza. So karibuni sana Danga Danga.
Yes.
Asante sana.
Hey bro. Yaani mimi nakaa mpaka sometimes naona ni kama Mungu ametusahau ama ni nini?
Well, nilikuwa nimesikia kuna swali ambalo ulikuwa umeniuliza pale, ningependa nikiachana na wewe ama tukiagana, nibaki kwanza, nibaki
Sababu mimi nilikuuliza, umenijibu.
nimekujibu kwa ufupi, ndio sasa mambo iweze kuwa Yeah.
Yes. Kuwa sawa. So mimi nilikuuliza na nikasema bro, wewe ili suala la michango, wakati watu wanasema sisi tunaibia mafan, can you clarify this? Sisi tunaibia mafan, tunaibia mafan aje? Kusaidia mtu atume support yake willingly ni kuibia fan? Yes. Ama wewe unahisi aje? Ama wewe mwenyewe hii neno support unaichukulia kwa njia gani? Kusupport ni kuiba ama mimi ndio naelewa vibaya?
Kuna kitu kinaitwa kufafanukiwa na maneno, aidha kwa njia ya lugha ya Kimombo ama kwa lugha ya Kiswahili na pia hata kwa lugha yako ya mama.
Yeah.
Unaona? Sasa pale ningetaka ujue kwamba hilo neno unaongelelea support limeandamwa na mambo ingine kama 10 ama 5 juu yake. Kitu ya kwanza, kwa mitandao watu wanasema ni kukon.
Yeah. We are conning people.
Ni kweli? Sasa hapo ndio nataka nieleze vizuri kinagaubaga. Kama hujawahi kujua kukon ni kufanya namna gani? Kukon kwa mfano nilije hapa nikuonyeshe ili shamba naliuza, ili shamba
Unauza.
naona, lakini mimi nimeweka mipaka yangu ambao si halali, mwenye shamba akiwa hayuko
Karibu.
na nimeweka namba za na nimetafuta either certificate zangu ama title deed zangu fake. Umeelewa?
Yeah.
So kisha nikuja nikuonyesha hili shamba na uangalie uone linafaa, linakaa exactly vile unapenda, ulete tuende tuandikiane, tuende tubadili kila kitu, yani process yote, njia yote tupite Ifanyike.
Pesa. Ifanywe.
Alafu baada ya kupokea pesa, wakati unaanza mjengo yako hapo, ndiposa sasa utajua mwenyewe hasa ni nani haikuja kuuliza maswali, kwani unajenga kwa shamba langu? Hiyo sasa ndio inaitwa kukoni.
Kukoniwa.
Kukoniwa ya pili ni vile unasikia watu wanga wanaelezwa, mimi natumika kutafuta watu waajiliwe kazi pale, kama wewe uko na certificate aina hii ama ingine, unaona? So hapo unaweza pata lakini ndio upate kazi hapo, si lazima na wewe unipatie 50,000.
Kazi.
Umeelewa?
Naelewa.
Baada ya kupokea ile pesa, simekupatia promises pale, sasa umepata nafasi.
Yeah, true.
Sasa ukishafika pale, ukienda kuanzisha kazi, nimekwambia wakati utaanza kazi, hapo ndio unakuja kujua hata ujulikani wapi, na hapo ndio utakuja kujua hata mimi hakuna pahali nahusika.
Popote.
Na hiyo jua ni kali, imeanza kuwakawaka.
Inachoma zaidi.
Hapo ndio utaanza kujua mimi hata sihusiki na
Uso yote na shamba.
Ama usajili wowote Oh, good.
ama usajili wote wa kazi.
Hiyo ndio kukoniwa. Naelewa?
Aha.
Sasa watu waelewe hiyo. Kuna kitu ingine, kunyang'anya watu.
Kimabavu.
Kunyang'anya watu ni namna hii, shika hii. Hii kitu naitamani na siwezi afford. Nitajaribu kwa vyovyote vile, nitatumia wizi wa mabavu ama tukiwa pali na wewe niweze kuishika na nito kwa, ama either nitoe kwa mikono yako kwa njia yangu Nimekunyang'a.
Itoke ya nguvu. Umeninyang'anya.
Kuna kunyang'anya tena ya pili ama ya tatu. Ulinikopesha pesa nikiwa na shida. Baada ya kupokea ile pesa na kutumia, kuna ule wakati tulikuja kujadiliana na wewe, nitakulipa wakati fulani. Ule wakati ukifika, sana sana mtu haitishangi sana, wale watu wanajua kudai pesa, wanagojeanga hiyo siku ifike na
ipite.
Sasa ndio unakuja. Bwana Ndolo, tuliagree utaniregeshea pesa zangu siku ya jana. Nimegojea mpaka jioni, sijaona ujumbe wowote kwa simu wako kunitumia pesa kunipigia simu uniambie ngojea kidogo.
ama
Sasa nimekujia Sasa zile tu mauongo uongo nitaanzia hapo kuenda mbele.
pesa.
Kila saa tukipatana story. Kila siku tukipatana kauongo fulani. Tukiendaenda simu zako sishiki. Tukiendaenda simu nimezima.
Kabisa.
Tukiendaenda pahali ulikuwa umezoea kunipata sipatikani. Hiyo nimekunyang'a, hiyo ni kunyang'anya ingine. Umenielewa?
Nakuelewa.
Na kuna neno ambalo linaitwa nisaidieni.
Support.
Naweza kuwa nasema mimi ndiye niko na shida, munisaidie na pesa, niko kwa hali ngumu. So si deni tunakopeshana, na si kukunyang'anya, na si kukulazimisha, na sikufanyii kukuthreaten ati ndio unitumie hiyo pesa. Umenielewa?
Nakupata.
Nimesema nisaidie.
Saidieni.
So wewe willingly kwa M-Pesa yako unaona wacha ni, ndio sasa unasemanga support. Wacha ni support Ndolo na 5000 zangu, sio deni, na hajaninyang'anya.
Kabisa.
Umenielewa?
Nakuelewa.
So sijamcon na sijamnyang'anya.
Very true.
Umenielewa sasa?
Nakupata.
Sasa ningependa watu waweze kuelewa hivi. Kufafanukiwa na lugha ambayo inazungumzwa ni kitu muhimu sana.
Kabisa.
So juu pale vita inaweza kuwa ni either watu hawajafafanukiwa na lugha yenye inazungumzwa pale. Kitu ya pili, hawajaweza kufafanukiwa kusema, yani pale si deni. Nikikusaidia si deni.
Yeah, true.
Alafu tena nikikusaidia haifai watu wajue.
Yeah, very true.
Sijui ni kwa nini nikusaidie na shilingi 500 kama uko na shida zikiwa kwa mfuko, alafu niingie kutangaza. Sijui kama umenielewa sawa.
Nakuelewa.
Sasa nilikuwa nataka watu waweze kufafanukiwa haya maneno, tofauti ya nipe na kuuzia ama na kuja nini, kuko, unaona, eh? So hiyo isikutishe na usikose kuendelea na mambo zako.
Mimi siwezi kosa, shughuli yangu naipiga.
Kwa hivyo mimi ile kitu ningesema, wewe ukiwa Danga Danga na wengineo, kama hamjanyang'anya mtu ama kumcon, ulisema nisaidie ama ni support, ama nisaidieni niweze kusaidia huyu, ama fans kujeni through tuweze kusaidia huyu, usikose kuendelea.
Ni kweli.
So ningeomba wewe ukiwa Danga Danga na mwingine ulisema ni Kuna Senior Dave
kuna Senior Dave.
Kuna True K, Dangulo, Riaga, ni wengi.
kuna True K, kuna Dangulo, Riaga Na wengine wote. Kama hujanyang'anya mtu, wacha kukomeshwa na maneno ya watu ambao hawana kazi ya kufa. Unaona?
Yeah.
Alafu kama watu wanaona uko na ile upako ama tuite uko na hiyo jambo, it's called a special call. Watu wanakureach out uweze kuwasaidia. Usiwe mbaya kwa sababu ya wale wengi wamekuita, wamekubandika maneno. Kubandikwa maneno hayajamaanisha wewe umekuwa hivyo umeitwa.
Yeah, true. Very true.
Juu nimeona hapo watu wanaitwa wezi, na wengine naona wanaitwa sijui Conman.
Conman.
Kuna mwingine anaitwa sijui ni nani anaitwa sijui Tumbili.
Katumbili.
But then,
Senior Dev wamemnickname tena jina lingine Katumbili.
Sasa, that's very wrong. That's very wrong.
Imagine. Yaani unapiga mtu vita, mtu mwenye hata hana shughuli na wewe, mtu mwenye amekusaidia, unakuja unampiga tena vita.
That's very wrong. Haya.
Si muombe Mungu, badala yake ukuje kama unaona amekudhulumu, muombe Mungu, mwambie Mungu kutana na yeye.
Haya.
Mimi ninamwacha mikononi mwako.
Haya, kitu ingine ningependa uweze kuelewa na ni vyema sana uweze kujua hilo jambo. Hii vita ambayo inapiganwa online inapiganwa na kina nani? Ni watu ambao wako na channel ama ni watu ambao hawana channel?
Si watu wenye wana channel. Wanasema hawafanyi content.
Ah, tulia. Tulia, nataka sasa nikujibu kinagaubaga na fans uweze kunielewa. Hapa kuna tofauti ya mtu wa kuingia kwa screen, kuja kwa screen yako pale kwa simu ukimtazama, kazi yake ni kuanalyze. He or she is an analyzer. Ndio? Hii si mzuri sana kwa Kizungu.
Analyzing. Hasa anajiita analyzer.
Wao kazi Yeye ana analyze tu. So ana idea ni nini iliendelea ndio ifike wapi?
Eh, ndio ifike hapo. Hajakuwa ground.
Yeye kwanza amewatch kama wengine, akaamua yeye na akajiita yeye kazi yake ni kuanalyze.
Yani I analyze na idea yake yenye ataipata.
Good.
Yes.
Umenielewa sasa? So na akianalyze ana grow na hizo kitu unajua kitu ya kwanza ana analyze, ana grow na vitu za wenyewe.
Eh, juu asipofanya ingine hawezi songa.
Alafu after umeanalyze umegrow, unaanza kupiga mwenye amefanya ugrow.
Sasa ndio hivyo.
Sasa ningependa ujue kuna tofauti ya analyzer na kuna tofauti ya mtu ambaye ako kwa field. Kwa field ndio mambo inaweza tokea.
Inaweza tokea.
Kwa field ndio unapatana na watu, na ndio sababu nikakwambia wacha ni tukae hapa chini juu huko barabarani itapewa mambo mingi because of the time yako.
Yeah, true.
Kwa field, ukitokea kwa field, mtu ambaye ako kwa field, yeye si analyzer.
Kweli.
Yeye ni mambo inampa,
inampata.
Anachukua gari anaenda pande hii, anaenda pale, anapigwa chenga, anaambiwa, anashughulika kuulizia ulizia maswali hapo hivi, kuinvestigate, anaenda pahali kwingine. So mambo yeye anapatana nayo live live. Analyzer amepata kitu ambayo si acha kutengenezewa, mambo ambayo ilikuwa inatendeka ikawekwa, lakini yeye hakushuhudia.
ametengenezewa,
He or she is not even a witness. Unaona? Alafu unaingia pale kupiga mtu na tumekubali wewe uanalyze video ambapo haukuwa, ni kuwatch, umewatch kama watu wengine, alafu unaamua
kupiga watu vita.
Okay, ningependa ni kufanya hivi, kusema hivi, hawa watu wote ambao wameleta hiyo vita, msijitetee.
Mimi, yeah, true.
Msijitetee. Okay? Nyinyi wote ambao mnapigwa hiyo vita, eh? Silence is the best
weapon.
Nyamazeni, wawapige, wachoke, alafu mmefunga field ati hawezi kuja field wapatane na mambo na waweke watu kwa mitandao.
Pia waingie tu field.
Good. Field haijafungwa. Then kwa nini unifanye mimi kuwa content yako kwa njia ya kunipiga? Mimi si wenyu, sina deni yako. Kuna wimbo ilikuwa imeimbwa na mtu ambaye anaitwa John De'Mathew Marehemu mwenda zake John de Mathew. Sijui kama unaelewanga lugha yangu ya mama, lakini nitakueleza.
Kikuyu nakisikia, kuongea ndo ngumu.
Anasemanga hivi, kuna wimbo inasemanga hivi: Harĩkĩria ndĩyũragia na gĩkandĩa ngoro mũno, no ndoya kĩrĩkanĩro ngona anja ngiri ciakĩo, ngekũranĩra kũmenya ũiru ti hĩndĩ wambĩrĩria, aini oragire abiri ona rĩo mũrũ wa nyina ma nĩ ũiru. Chorus yake inasema, karĩ kĩo njũragia mana tũtirĩrũrĩra na iheo tũhetwo nĩ Ngai ci hakuhĩ kũhana na ũiru nĩ wake ũini twaũkorwo hau na tũgakua tũtigĩre angĩ makĩina. Nataka niongeze hii kifungo ingine.
Ongeza tu, ongeza tusikie.
Atĩ ironda cia nda nĩ ũkũgĩa na mwĩrĩ ũingĩrie heho, akorwo ndũrĩkomaga toro we ũgĩtetia Ngai ũkĩmũragia De'Mathew kaĩ akũhakire nakĩ, tondũ oro aina karwĩmbo gakarathima gakagũrũkia kĩrĩndĩ teng teng. Unajua maneno inasema namna gani?
Umeamua kuwa mpaka beats.
Wacha nikwambie. Ni vile gitaa yangu nilihang pahali kwa Shylock juu ya mashida shida. Nini, lakini wacha nisiongee hiyo. Hiyo wimbo inasema talanta tunazo zinaendana kufanana. Unaona? Lakini bora wewe, mbona wewe ushinde ukitetesha Mungu ati mbona ulibariki Senior Dave, ulibariki Danga Danga, ati yeye akiweka video 2 hours iko na 20K views, 30K, na mimi nikiweka yangu kama sasa yenye niliweka jana ni zaidi iko na 5K views.
20K, yeah.
Unatetesha Mungu. Eh? Unaona, talanta tunazo zinaenda, lakini mwili yako itaingia baridi na uendelee kukonda kwa sababu ya wivu.
zinaendana,
Hiyo ni wivu. Hiyo ndio hiyo wimbo inasemanga hivyo. Unaona?
Okay.
Unaona? Na kuna kifungo kingine inakuanga muhimu sana, wacha tu nikuulize. Umeniambia unasikianga Kikuyu.
Nakisikia, kuongea ndio ngumu.
Kuzungumza ndio ngumu.
Yes.
Inasemanga hivi. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ Nairobi barabara cia magũrũ ũkona hunjia mĩkĩra-inĩ marigicĩirio nĩ itutu, nĩ wonaga nĩ kũrĩ amwe mararumia ndarama mũno na matirĩ arigicĩrie nothe marahunjia ũhoro wa Mwathani. Unajua ni kusema nini? Wakati unatembea huku barabarani, kuna wahubiri huanga wanahubiri huku kando za barabara. Na wote wanahubiri neno Utapata ule amezingirwa na watu maelfu.
la Mungu.
Unaona?
Yes.
Na mwingine pale kando na pia yeye anahubiri neno la Mungu, amezingirwa na watu 10 peke yake, na ana shout na anapiga zile ndarama kwa nguvu sana. Lakini hajazingira.
Hajazingira.
Hiyo inamaanisha nyota zetu hazing'ai at the same time.
Yeah, true.
Kwa hivyo usikose kufanya ile unafanya, kuna wivu. Endelea chenye unafaa. Tena ujue unapigwa na watu ambao wana channel kama we.
Yeah, true.
Na nikakwambia baraka hazinanga marafiki, ziko na maadui.
Maadui.
Ziko na maadui. So, nilikuwa naongelelea mambo ya michango, hiyo wachana nayo, na nikakwambia usijitetee. Hii wacha ikufikie Senior Dave pale ulipo. Niko na Danga Danga hapa. Amenikujia akilalamika vile vita imekuwa mingi online, kuambiwa mnaibia watu.
Tuna act.
Mna act. Sasa hii wacha ikufikie Senior Dave na marafiki wako wengine ambao sijai kutana nao. Nimeniambia kuna Dangulo, kuna J Riaga nimewahi kutana na yeye na hao wengine. Iwafikie. Msitetemeshwe na maneno ya watu ambao wako idle. Msitetemeshwe na watu ambao wangependa mrudi pahali ulitoka ukiwa na shida, ulitoka nyumbani ukiwa na shida, ndio wasikie unakula shida. Usikubali. Nirudie tena, engage the cruising gear, songa ukisonga. Na nitumie ile msemo inasemekananga Kikuyu, macho ya chura hayazuii ng'ombe kunywa maji.
Kelele za chura.
Kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji. Kwa hivyo tafadhali, wewe ambaye uko hapo kazi yako ni kupiga, wewe endelea kupiga. Nyinyi ambao mnapigwa, msijitetee.
Tupigwe kabisa.
Mpigwe kabisa.
Until Mungu asimame.
Yale mawe mkusanye, Mchimbe misingi, mjenge mijengo yamalizike, wenye kutupa mawe, na nilikwambia hivyo tena, washuhudie mjengo ambao imejengwa na yale mawe
ulitupiwa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa hivyo msijitetee, wacha wawapige wachoke, kwani hawana kazi ya kufanya? Hawana kazi ya kufanya. Mimi ile kitu ningeomba tu, usitusiane kwa mtandao tafadhali, Danga Danga, usitusi mtu, usiingilie maisha yake.
Good. Na hapo nilikuwa nakuja sasa kukuuliza.
Unaona? Si, unaona?
Yeah.
Hauna deni yake.
True.
Ama mko na deni ama mmekuliana mabibi. Unajua naweza kuwa naongea hapa na umekuliana mabibi alafu
Mimi hakuna siku utanipata natongoza mwanamke wa mtu.
Haya. Mimi nimesema msijitetee, wacha Mungu awatetee.
Amen.
Senior Dave, pale ulipo, hii vita wacha kujitetea, usijitetee tena kijana yetu. Kaa kimya, Mungu akutetee. Hata mimi Ndolo sitakutetea, wacha Mungu akutetee. Juu kama mtu ameamua kuanzisha vita,
Acha imalize mwenyewe.
Wacha aanzishe na aimalize mwenyewe na anufaike na chenye anataka kunufaika nayo.
na
Tena nataka kuniulize hivi, usiponiweka kwa mdomo yako kila siku wewe, huwezi endelea? Wakati huko unanijua, huko hauko unaishi.
Nilikuwa naishi.
Chenye nataka kunufaika nacho nikianguka nishuke, wewe nufaika tu nayo sababu umeanzisha hiyo, acha iendelea nayo. Unaona?
True.
Ule kijana wako ni kama anatatizika, ule wa cameraman wako.
Director.
Hebu enda uangalie nini hapo.
Nione Director ana tatizo gani?
Enda uangalie hapo.
Director?
Naona ni kama